Rasmi Tundu Antipas Lissu amemkataa Dr. Wilbrod Slaa. Ikumbuke kwamba mara baada ya kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Tundu Antipas Lissu, kuna nafasi sita ambazo yeye kama mwenyekiti alipaswa kuteua baadhi ya wajumbe na nafasi zingine katika chama. Aliteua kisha akasema anaibakisha moja ambayo lolote litakalotokea huko mbeleni basi hiyo nafasi anaweza akapewa mtu mwingine. Moja kwa moja mawazo ya Watanzania walio wengi, mawazo ya wafuatiliaji wa siasa za Tanzania wakasema kwamba Dr. Wilbrod Slaa pengine itakuwa ndio kete ambayo inasubiriwa ndani ya Chadema, na hii yote ni kutokana na ukongwe wake, nguvu alionayo ya ushawishi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Basi wengi waliamini moja kwa moja nafasi iliyobaki ya uteuzi ni ya Dr. Wilbrod Slaa, lakini mambo yamekwenda tofauti. Na baada ya kushikiliwa kwa muda mrefu Dr. Wilbrod Slaa, na baadaye alipoachiwa tu, jambo kubwa ambalo alizungumza, alieleza kwamba kwa sasa yupo tayari kushirikiana na wanachadema na yupo tayari kurudi rasmi ulingoni kwenye siasa kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Hii haikuwa kauli ngeni kwa sababu tayari kulikuwa na fununu na hisia za wengi zilikuwa zinampointi Dr. Wilbrod Slaa. Sasa Tundu Antipas Lissu alihojiwa swali kuhusiana na kurejea kwa balozi Dr. Wilbrod Slaa. Majibu yake yalikuwa ni kama ifuatavyo. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu amesema hawezi kumteua Dr. Wilbrod Slaa kuwa mjumbe wa kamati kuu ya chama hicho kwa kuwa sio mwanachama wa chama hicho. Hapa ni kukumbushe tu kwamba Dr. Wilbrod Slaa kwa sasa si mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Akizungumza na waandishi wa Nipashe walipomtembelea nyumbani kwake siku ya juzi, alisema pamoja na ushauri uliotolewa na mmoja wa wajumbe wa kamati kuu kumteua Dr. Wilbrod Slaa kuwa mjumbe wa kamati. Akizungumza na waandishi wa Nipashe walipomtembelea nyumbani kwake siku ya juzi, alisema pamoja na ushauri uliotolewa na mmoja wa wajumbe wa kamati kuu kumteua Dr. Wilbrod Slaa kuwa mjumbe wa kamati kuu, lakini hawezi kufanya hivyo kwa sasa. Lissu alisema, mimi ninamteuaje mtu ambaye sio mwanachama wa chama changu? Lissu alihoji hivyo. Wakati wa kampeni za kuwania uwenyekiti wa chama hicho mwaka jana, mjumbe wa kamati kuu ya chama hicho Godbless Lema alishauri kwamba Lissu akishinda kuwa mwenyekiti wa chama amteue Dr. Wilbrod Slaa kuwa mjumbe wa kamati kuu ya chama hicho. Lema alidai kuwa Dr. Slaa ambaye aliachana na chama hicho tangu mwaka 2015 bado anaweza kuwa na mchango mkubwa, hasa akipewa nafasi katika chama kutokana na rekodi yake ya uongozi alipokuwa kiongozi ndani ya chama hicho. Kwa hiyo Lissu ameweka wazi kabisa kwamba itakuwa ni ngumu kwake kumteua Dr. Wilbrod Slaa kwa sababu kwa sasa si mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Sasa kumekuwa na maoni mengi, wadau mbalimbali wameweka maoni yao kutokana na hiki ambacho kimetamkwa na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Tundu Lissu. Wilson Mpunami anasema Silaha ni jembe, tena ana nguvu sana ya utendaji na angekusaidia sana katika utendaji. Usipomchagua baadhi ya mambo yataharibika. Huoni kwamba Chadema itakosa nguvu baadaye? Hayo ni maoni ya Wilson Mpunami. Kuna huyu anajiita Kinduba Shabani anasema huyo Aliyemshauri hivyo yeye ajui katiba ya chama chake? Smile with me anasema inabidi mfanye kazi ya ziada kujitangaza, mmepoteza mvuto. Veda Ibla anasema kauli nzuri tena isipingwe na mtu, hata kama angekuwa ni mwanachama hamna haja ya kumteua kuwa mjumbe, abakie huko huko aliko. Hii nenda rudi, hii itakuja kuvunja watu miguu. Maoni yamekuwa ni mengi sana. Nitakusomea maoni ya mwisho ya watu sita. Kuna huyu anajiita Swalehe Isa anasema mimi kwa maoni yangu naungana na Lissu. Kwanza, Slaa sio mwanachama. Pili, hata kama anaweza kuwa na mchango mkubwa kwenye chama, pia anaweza kukisababishia hasara chama, kwa sababu ikumbukwe ana sifa ya usaliti, alishawahi kukisaliti. Swalehe maoni yake ni hayo. Joseph Mushi anasema Mheshimiwa Tundu Lissu yuko sawa, ila watu wasikalili kama Dr. Slaa na Tundu Lissu wakiwa kwenye chama ni baraka kubwa sana, maana wana pointi na ni waongeaji mahiri. Juma Hamadi anasema huyo Dr. Slaa alichokiandika hapa hakieleweki. Tiko Nkwabi anasema chunga sana huyu mzee ni mnafiki, hana msimamo. Sasa anaanza kujikomba kwako, baadaye atakugeuka, hana maana huyu. Hayo ni maoni ya baadhi ya wadau ambao wametumia nafasi ya kutoa maoni. Najaribu kutafuta maoni ya wanawake hapa. Kuna huyu anajiita Amina Malamia anasema Slaa hana jipya, kesha rudi utotoni, changamoto za uzee zinamsumbua, akee kimya, aachane na siasa. Huyu Dino nafikiri amemjibu Amina, anasema Slaa ana IQ smart mara 100 yako wewe kijana, labda Wasira ndio ana changamoto za uzee, uko sahihi. Kwa hiyo hapa naona watu wanabishana kwenye maoni hapa, kila mmoja anatoa maoni ya kwake. Wengine wanasema Dr. Willibrod Slaa ni muda wake apumzike, lakini Dr. Willibrod Slaa tukumbuke kwamba alishasema yupo tayari kurejea Chadema. Sababu zinazomfanya arejee Chadema ni kwamba zile changamoto zilizomfanya aondoke Chadema ameona kwa sasa hazipo, na anaona anao uwezo wa kufanya kazi na viongozi ambao kwa sasa wapo Chadema. Pendekezo la Godbless Lema, je, Dr. Willibrod Slaa atarejea ndani ya chama ama mambo yatakuwa magumu kama ambavyo Lissu alivyosema? Hakikisha unaweka maoni yako sehemu ya comment. Rasmi Tundu Antipas Lissu amemkataa Dr. Willibrod Slaa. Ikumbuke kwamba mara baada ya kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Tundu Antipas Lissu, kuna nafasi sita ambazo yeye kama mwenyekiti alipaswa kuteua baadhi ya wajumbe na nafasi zingine katika chama. Aliteua kisha akasema anaibakisha moja ambayo lolote litakalotokea huko mbeleni basi hiyo nafasi anaweza akapewa mtu mwingine. Moja kwa moja mawazo ya Watanzania walio wengi, mawazo ya wafuatiliaji wa siasa za Tanzania wakasema kwamba Dr. Willibrod Slaa pengine itakuwa ndio kete ambayo inasubiriwa ndani ya Chadema, na hii yote ni kutokana na ukongwe wake, nguvu alionayo ya ushawishi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Basi wengi waliamini moja kwa moja nafasi iliyobaki ya uteuzi ni ya Dr. Willibrod Slaa, lakini mambo yamekwenda tofauti. Na baada ya kushikiliwa kwa muda mrefu Dr. Willibrod Slaa, na baadaye alipoachiwa tu, jambo kubwa ambalo alizungumza, alieleza kwamba kwa sasa yupo tayari kushirikiana na wanachadema na yupo tayari kurudi rasmi ulingoni kwenye siasa kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Hii